Wanyakyusa huku pengine mtu ili akuone una akili umpe hela, usipompa hela kuifuna kuibona uli ndoshi uko kila bana, yani kwa huku kwetu huku kwa kweli kuendelea tu uendelee na watu wakutamkiage baraka sio rahisi. Huku kwetu maendeleo yoyote, kama hujampa hela mtu basi anakugeuzia kibao, eiza kuivuna, eiza kuiona, ama uli ndoshi. Na mtu akisha kuangalia hivyo, ujue anakuombea likutokee baya lolote, ili aseme na ameni toro mpaka sate simwage. Lakini ashukuriwe Jehova asiyetutoa kwa mawindo. Ashukuriwe Mungu asiyetutoa kwa mawindo. Tulitoka kwenye ajali hiyo, hakuna aliyevunjika. Mimi vioo tu vilinitoboa upande huu ambao mpaka leo umejiziba, lakini ni wiki 2 kutoka sasa. Nimekuja Kiwira cha kwanza kabisa, nimekusudia kupita nchi yote. Cha kwanza kumshukuru Mungu kwamba Jehova asante, Jehova asante. Lakini nimekuja Kiwira nipate kukujulisha ya kwamba ile neema iliyotulinda ipo, inaweza ikakulinda wakati wowote. Ile neema iliyotulinda, yule Mungu aliyetulinda, yule Mungu aliyetukingia mauti namna ile, aliyetukingia aibu ile, nakwambia ya kusikika. Najua utamu wa ajali afe mtu. Yaani kwenye ajali kama hii ungeiona ni kubwa tu, ungesikia watu 6 walikufa, mmoja alivunjika vunjika. Lakini leo nimekuletea habari ya kwamba tulikuwemo watu 7. Gari ilikuwa spidi 120, ilijidunda na kuvingirika katikati ya barabara, ilichimba barabara, vyuma vilivunjika vunjika. Hii gari ilikuwa ni safari yake ya kwanza toka tuinunue. Tumeinunua mwezi huu uliopita toka Japani. Imekuja miongoni mwa magari mapya yanayokujaga Tanzania. Wanaofahamu magari wanajua imekuja na kilomita 12,000. Gari sehemu kubwa tukiona Costa hii ikija wakisema amenunua mtu gari mpya, inakuja na kilomita 200,000 na 100,000 na hizo kilomita 10,000 kuja kuzitembea unaweza kumaliza miaka 2. Hii gari limekuja jipya kweli kweli. Kwa hiyo kama ni kutekenyeka kalikuwa kanatekenyeka, kama ni kukanyagiwa kalikuwa kanakanyagiwa. Tukikwambia tulitoka saa 10 Mbeya kwenda Chato, mpendwa, Chato ni karibu mwisho wa dunia, karibu mwisho wa Tanzania. Gari lilitoka saa 10 Mbeya, madereva tuko watatu, limekanyagiwa gia kuanzia linaondoka mpaka saa 9 kesho jioni. Gari haijapumzika na Chato haijafika. Ndio maana tairi zilikuwa zimepata moto zikalipuka kwa pamoja. Wale mashuhuda waliposogea wakasema hatuokoti mtu humu, lakini walipokuwa wakichungulia wakaona ni kama kuna watu wanahema mle ndani. Mmoja alikimbia kwa nyuma akasoma maandishi haya, akasoma maandishi akasema alama ya damu ya Yesu. Aliposoma maandishi haya akasema hawa inawezekana ni watumishi wa Mungu ndio maana wamepona. Hawa inawezekana wanamcha Mungu ndio maana wanapona. Kwa sababu kwa ajali kama hii tusingetegemea kuona mtu hata akiwa hai. Inawezekana watumishi wa Mungu. Baadaye wakasogea waliponiona, kwa sababu CD zangu ziko kila mahali Tanzania, vitabu vyangu na mahubiri yangu yako kila mahali. Waliposogea wakaniona mimi, mwanamke mmoja alipiga kelele akasema ya kwamba mhubiri huyu alikujaga hapa Runzewe, ile pale Mnamparahara ni jimbo la Ushirombo, na ndugu yangu rafiki yangu waziri wa madini anaitwa Doto Biteko. Hata nilipoona naye nikamwambia nitaka kufia kwenye jimbo lako. Mmoja mtu naye nipenda zaidi, mmoja mtu naye nielewa zaidi, alipiga simu kwa mke wake haraka akasema, mke wangu, eti mchungaji wetu alitaka kufia kwenye jimbo letu, palikuwa na nini? Na bila shaka Mungu aliuona moyo wake ili na sisi tusiwe miongoni mwa tutakaobeba majeneza. Haleluya. Yule mama, kwa kuwa mwaka jana nilikuwa nimeenda kwenye ile wilaya pale Ushirombo mkoa wa Geita, kwa kuwa nilienda kuhubiri mkutano pale Runzewe, na nilihubiri mkutano na semina ambayo kila aliyekuwepo pale Runzewe alifahamu. Yule mwanamke alikuwa ametoka kule na Mparahara ambako ndo ajali ilikuwa imefanyika, akawa amekuja kwenye mkutano ule. Aliponiona akasema, huyu ni mchungaji wa kweli ambaye Mungu asingeweza kumwacha akafia hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Kiwira, Hii ni safari ambayo tumekusudia. Hii gari unayoiona hapo ilipo imepinda, ingawa imenyoshwa, hivi vyombo visingeshuka. Hiyo gari tuinua kwa ajili ya kwamba tukifika kama hapa tunainua hapo, vyombo vinaongea moja kwa moja. Imepinda, tukasema hatutasubiri ije inyoke kwa 100%. Tutakuwa tunanyosha kidogo, tunapita mitaani kwenda kuambia Yesu anaweza akakusaidia. Iko damu ya Yesu ambayo ukipakwa, hivyo vitabu vilivyoandikwa hapo Kutoka 12 mstari wa 13. Hili gari linunuliwa wakati kanisani tunajifunza somo ya alama ya damu ambayo ikipakwa juu yako, ikipakwa juu ya watoto wako, hakuna uchawi, hakuna ugonjwa utakaopita pita ovyo ovyo, hakuna vifafa vitakavyopita ovyo ovyo. Na damu sisi ambayo tunapaka sio yale mafuta ya manabii, bila shaka mnatufahamu, sio yale maji ya mitume, bila shaka mnafahamu, ni damu ya neno la Mungu ambalo linageuza mawazo, linageuza akili, alafu anakusamea maovu yako yote, anakuponya magonjwa yako yote, anakulinda na hatari zako zote. Haleluya. Hiyo Kutoka 12 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba nitapaka damu, chinjeni kondoo huyu, alafu mkachovye damu yake mkapake kwenye vizingiti vya milango na mimo ya milango. Itakuwa yule malaika mwenye kuharibu atakapokuja akiona hiyo damu, hata haribu nyumba zenu, wala mbwa wenu hatatoa ulimi. Haleluya. Hiyo damu iko katika kitabu cha Petro ambacho inasema ni damu ya kondoo.